Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV? Ni siku nyingine na ni bahati pia kwetu kukutana kwa mara nyingine na Sultani Mitimingi, jabari la bahari wa bahari Akbar. Au nimekosea?
Inaitwa Gogol Jini Chini Bahari Bahari Ladhina.
Mtihani kidogo kuitamka hiyo. Sawa ndugu yangu, uko poa lakini?
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Na sana kabisa.
Sawa bwana Sultani, ni kama wiki moja na hivi au mbili kama sikosei, wakati tulikuwa na uzinduzi wa jumba letu la kifahari. Kuna vitu vingi vilitokea siku ile ambavyo pia vikaleta maswali mengi sana kwa Watanzania. Hii ikafanya turudi kwako kwa mara nyingine, tutake kufahamu vile ambavyo na sisi tumeulizwa na Watanzania ambao wako kwenye mitandao ya kijamii, tukawaambia jamani, sisi tutamleta Sultani kwenu na pengine mtamsikia. Kuna vitu vingi sana ambavyo nitatamani pia tuwafahamishe leo Watanzania. Pa kuanzia nadhani ni kwenye story ambayo ulizungumzia kuhusu kumiliki pesa za majini. Maswali yakaja, hizo pesa hayo majini unayamiliki wewe tu au mtu mwingine anaweza akamiliki? Ulishazungumza kwamba mtu anaweza akayamiliki kwa utaratibu. Watu wakauliza kwamba kwa mara ya kwanza wewe yalikujia vipi na yani ukaweza kuyamiliki na ukaanza kupata yale malundo kama ambavyo unayapata sasa hivi?
Ndio. Mimi nilianza kupata kwanza jini ambaye ni anaweza kutibu, yani jini wa kikoo, wa kifamilia, familia yangu. Kwa hiyo ambaye kazi yake yule jini ni jini wa, ni jini utokana, tuna sisi Wafipa tuna majini ambayo yanaitwa makina Matipa. Matipa ni jini ambaye anatibu kwa kutumia dawa, yani mitishamba. Huyo jini, huyo naweza kusema wa mila, tunaweza tukasema mzimu. Umeona eh? Kwa hiyo lakini baada ya hapo nikakuwa nafanya kutibia watu, naweza kutibia watu, lakini kuna jini akatokea anaitwa Bwana Sultani. Sultani sio jina, sio jina langu mimi halisi. Ukiangalia hata vitambulisho vyangu na nini, pasipoti zangu sio Sultani. Sultani So, mimi naitwa Bwana Haji Jumanne Mitimingi.
Halisi kumbe sio Sultani. Haji Jumanne Mitimingi, ila Sultani ni jina la jini.
Jina la jini Na huyo jini wa pili ambaye jini ndio mwenye nguvu ya kuleta mali, kuleta utajiri, kufanya kwamba hataki kuwa mimi nikawa maskini, anataka mimi kuwa tajiri, na alishaniruhusu kwamba nikiwa na shida yoyote ya kipesa nimuombe, nimuite, basi atafanya vyovyote, pesa nitapata.
Wako ambaye ni wa pili. Ukaona basi ujivike bwana Sultani Mitimingi.
Ndio jina langu na kila kitu kiko chini ya himaya yake. Kwa ndio maana unaona kila chochote ninachokinunua naandika Bwana Sultani Mitimingi.
Alikujaje huyu? Amekutokea kwenye huyu ambaye ni wa ukoo sasa, ambaye kidogo na yeye atakuwa ni
Ya, na yeye alikuwepo, na yeye alitokea, alikuja, alitokea, nikamkaribisha katika kilinge chetu changu cha tiba au cha uganga. Basi nilivyowaambia akasema yeye ana uwezo wa kufanya binadamu kuwa tajiri. Na kuna jini mwingine anaitwa Bwana Ushuni. Huyu Ushuni bwana yeye ni mmiliki mali tu, tena mali ambazo za dhahabu. Na chakula chake huyo Ushuni kikubwa ni wine.
Wine.
Adhabu yake ukiweza kutumia wine, vitu wine hizi, basi yeye ndo anafurahi, anakuletea mali. Ndio adhabu yake, hana adhabu nyingine.
Yeah. Kwa kuna muda unapata sana wine alafu
Ya kwamba ni sio kwamba kila siku mimi natumia wine, no. Yaani kama vile unajua kuna mitambiko, kuna mila kwamba leo natambika labda kwa mwezi, siku ya kutambika kama ni saa 1 asubuhi au jioni, au yeye ana mashindani yake kwamba mimi na saa 7 usiku nahitaji kwamba wine, basi utanunua wine utakuwa nayo pale. Na hata kama unywi unaweza ukaenda pale katika ofisi yake, maana kila mmoja ana mamlaka yake katika ofisi yangu, ana kinyumba chake katika ofisi yangu, ana utaratibu wake. Kuna mwingine anachoma udi tu kila asubuhi utachoma udi tu. Kwa hiyo lakini kwa yule basi yeye waini basi hata kama sipo utakuwa kuna chombo chake maalum unamimina ile waini mle.
Wine.
Na Sio lazima na utaikuta.
Sio lazima unywe. Maana hapa nikapata swali kwamba Bwana Sultani wewe ni Muislamu na inaonekana ni mtu ambaye una swali. Sasa wine tena ipo kwenye masuala tena ya pombe na uharamu na nini.
Lakini nafikiri unaweza kawa wewe unaweza ikawa wewe una swali sawa, lakini kuna utaratibu ukapewa hata na dokta. Dokta akakwambia bwana kila siku bwana uwe unavuta sigara kwa niaba ya afya yako, utavuta. Huwezi kukubali ukawa maskini. Mimi bora nipige waini hata glasi kimoja, ninywe waini, lakini nihakikishe mpunga hujakata, kwa sababu sio kosa.
Malundo yanakuja.
Na nikipata hivyo wakati na wengine naweza kutoa vitu vingine vikaendelea.
Ni swali ambalo limeulizwa sana pia kwamba kama unaweza kupatiwa mali na jini yenyewe wewe unayafanyia nini? Mmoja umelijibu kwamba kuna mmoja anapenda wine, wewe unamfanyia ni wine tu. Huyu mwingine?
Huyu mwingine anapenda marashi. Marashi ndo anayoyapenda, ambaye ni Sultani, anapenda kuna perfume zake maalum, kuna udi wake maalum, kuna utaratibu wake wa kuchoma udi. Na kuna siku kama ni siku ya Jumanne basi anahitaji maudi tu. Na huyu wa kimila naye ana utaratibu chake na chakula chake. Yeah.
Sawa, Sultani amesimama sana kwenye tiba za asili, yani unatibia kupitia vitu vya kiasilia, miti shamba na dua na tiba asili.
Dua na tiba.
Kuna kitu kinaitwa nyota. Nadhani hili ni swala ambalo watu wengi kwenye masuala ya kiubinadamu wanalizungumza sana. Nataka tufahamu kwako sana maana ya nyota na ukubwa wa nyota kwa mwanadamu. Yaani mtu mwingine anaweza akawa mbona watu wanazungumza sana kuhusu swala jua nyota yako. Nyota yako ni ipi? Ukijua nyota yako inakusaidia nini? Maana binadamu kujua nyota yake kuna umuhimu gani kwenye maisha?
Nyota ziko 12, ziko na matabaka tabaka. Unaweza kawa wewe nyota yako inafanana na nyota ya ndugu yako au inafanana na mtu mwingine nyota. Nyota ndio inasababisha wewe kuheshimika kwenye jamii au wewe kushuka kwenye biashara, kupanda au kushuka nyota. Na nyota sio kila nyota zinaweza kwamba zinaharibika kwa utaratibu upi. Wengine wengi walishazoea nyota zinalogwa. Hapana. Nyota sio kila nyota ambayo inaharibika au inapotea kwamba inalogwa. Anakalogwa mtu au kachukuliwa kama watu walizoea kachukuliwa, hapana, haiko hivyo.
Nyota zina utaratibu wake.
Zina utaratibu wake na zina jinsi gani ya ndio maana unaambiwa wengine wanakataaga kutoa mikono, mkono kwa mkono, kwamba mimi nakupa mkono wako, ikiwa nyota yako labda ni ya maji, ya kwangu ya moto, basi nahakikisha nyota yangu itazima. Ikizima, kwa hiyo kama nilikuwa na mafanikio naona nimeporomoka.
Sultani, umenistua kitu hapo. Kuna ndugu yetu wasanii wa muziki wa Bongo Flava, Diamond na Harmonize, ilisemekana walishakatana kupeana mikono. Kumbe sababu ni hizo.
Hao wanakuwa hata wanajua kuna vitu wanavijua. Vitu vipo, vitu vipo. Hivyo vitu huwezi kuvikataa, vipo na uhakika vipo na watu wanafanya. Tena sio mmoja, wengi.
Huwezi ukampa tu mtu mkono moja kwa moja.
Yeye mkono ni kwa kidini yangu mimi mkono ni sawa sawa kabisa, mpeane mikono kwa baraka kwa dini yangu, lakini mkono huo unaweza kusababisha wewe katika mafanikio, wewe ukawa mimi nikashuka, wewe ukapanda. Yaani nyota yangu ikawa iko kwako yani sasa na kwamba umepata kitu ambacho kinataka kuzima unakibusti, yani kama beti au gari, kwamba hii imeshaishiwa, hii inaweza ikamsababisha ikanani. Sasa nyota inakuwa ni design hiyo, lakini ile nyota wewe ikikubusti basi inakuja yote, kwamba ya kwako inakuwa ina nguvu, ya kwangu inazima. Kwa madhara yanatokea hapo. Aidha katika mtendo la ndoa, unaweza mimi nyota yangu ni kali, nikitembea na mwanamke yoyote lazima afanikiwe, lazima. Kwa hiyo ndakuwa nampa, au yeye mwanamke akawa na nyota kali akitembea lazima nifanikiwe, au mimi nikafilisika. Ndio maana unakuta wanakuambia wengine alioa mtu akapata na mikosi na matatizo yakaendelea kwa kutokujua.
Hata kwenye mahusiano ya kimapenzi, kabla ya kuwa na mpenzi au kuoa na mke au mume, ni lazima ujue nyota.
Lazima ujue nyota, na hata kama hiyo kama mpenzi, kwa sababu watu walio wengi siku hizi hawafungi ndoa, wapo wapo tu na wafuate utaratibu. Zamani wazee wa zamani walikuwa hawawezi kuoa mpaka waende wakaangalie nyota kati ya mwanamke anaomuoa na yeye, na hata Waarabu wanatumia sana hizo mpaka leo kwamba kabla hajaoa lazima akaangalie nyota, hii nyota inaendana, akiona inaendana anapiga chenga. Ndio unakuta wengine wameshapatana hadi kuoana, wengine wanasema hajatokea tena, hakurudi tena, alienda kuambiwa pale hamna kitu. Utarudi kama ulikuwa tajiri utakuwa maskini. Kwa hiyo na wewe ni hivyo, kama unahitaji siku moja kuja utafuta, nitafute mzee, karibu.
Tafuta ndugu yangu kwenye swala la nyota hapo kuna vitu ambavyo umenifungua na nikakumbuka.
Mimi nikuonyeshe. Vingi.
Kwenye sisi tunadili sana na masuala ya entertainment na wasanii au utanisamee kama ninakupeleka kwenye mada ambayo sio. Kuna msanii anaitwa Richimavoko, ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Alishafanya vizuri sana kwenye muziki huo, lakini kipindi ambacho alienda kwenye lebo ya Wasafi akatoka. Kuna story nyingi hapa katikati zinaendelea kwamba kwa nini yule msanii hayupo tena kwenye muziki huo na hafanyi vizuri. Story nyingi za Watanzania na watu wanaofuatilia muziki wa Bongo Flava ni kwamba inasemekana amebebwa kinyota, nyota yake imebebwa na kama amefulizwa fulani hivi, kinachofanya haonekani. Kitaalamu, na wewe ni mtaalamu wa masuala ya nyota, inawezekana kweli msanii akawa kwenye level fulani nyota ikashushwa na akawa haonekani kabisa?
Hivyo vitu vinawezekana Vinawezekana kwa sababu umetolea mfano. Mimi sitaki kumsontea mtu ambaye hajawahi kufika mikononi kwangu nikamfanyia jambo au nikamwangalia, kwa sababu mimi kujua nyota yako lazima nikuangalie, na hata wewe ukinipigia tu simu nitakwambia utaratibu wangu ili nikuangalie, ili nikupe kitu ambacho ni cha kweli ambacho nakijua mimi. Siwezi kukulopokea wewe nyota yako iko hivi kabla sijakaa chini na kuangalia, kwa sababu kuna utaratibu. Kwanza kabisa lazima uwe unajua nyota ya mtu, kuijua kwake kuna siku ya bahati, kuna siku mbaya. Yaani kuna siku nzuri, kuna siku mbaya. Kuna namba ya bahati. Watu kila mmoja ana namba yake. Unaweza kukuta mimi hapa na labda naweza wewe una namba 9 na hiyo namba kwako ni ya bahati. Kwa hiyo ukifanya vyovyote hizo ndio wanawafanyiaga hata hao watu wanaocheza katika michezo ya kubahatisha. Ni sasa na mimi. Mimi nikicheza hata kamari nakula.
Niliona hiyo uliandika pia kabisa kwamba mtu anaweza akapata mabulungutu kupitia kamari. Unatoa pia
Mimi waga nachezaga hata hela kwenye simu. Napiga hadi milioni 50, 60.
betting.
Nacheza yale hapo yale ya kunisikiliza kwenye simu kama unaenda nani yale. Mimi nacheza na kwa sababu ninajua nafanya jambo langu, ndio maana kuna siku nilisema kwamba mimi na uwezo wa kujiloga mwenyewe kabla sijakuloga wewe. Kwa hiyo mimi nikihitaji namwambia jini wangu, mimi nataka kitu fulani. Napata. Kwa hiyo nyota ilivyo, nirudi kwenye swali lako kabisa la msingi. Mtu kumwambia mimi ni kweli hivyo vitu kweli kama wanavyosema watu, ulivyotolea mfano, mimi siwezi kumsemea yeye kwamba ni kweli au sio kweli. Lakini kwa jinsi, kwa utaalamu wangu mimi wa tiba, vitu vinawezekana vitu kama hivi. Kwa hiyo sisemi kwamba yeye ni kweli kachukuliwa, hapana. Ninachokisema kwa jinsi ninavyojua mimi tiba na watu ninavyojua watu wanavyofanya, inaweza ikawa ni kweli au si kweli, siwezi kuthibitisha. Lakini nikitaka, kama ningekuwa ni mtu kaja kwangu, ningekuthibitishia kwamba ni kweli, ni kweli amechukuliwa. Ila sasa hivi naweza kusema ni kweli, hata wewe unaweza kuchukuliwa, hata mimi naweza kuchukua ya kwako.
Sultani, kupitia Instagram yako nilikutana na posti ambayo picha ni Diamond akiwa amemshika mtoto wake anaitwa Nasib Junior, mtoto wake na Tanasha Donna. Alafu maelezo chini ameandika kwamba huyu ndiye mrithi wa Diamond. Nataka nifahamu ni mrithi kwenye kitu gani na ni kwa nini maelezo yalikuwa vile.
Si nimeona. Nimeona.
Umeona?
Nimeona ndio,
Ni mrithi kwenye kazi yake ya muziki au kwenye kitu gani?
kwa vyote, maana ulisi kama hujalisi mali utalisi alivyokuwa. Kama mimi na mtoto wangu atakuja kulisi uganga, atalisi uganga vyote. Atalisi uganga, atalisi mkoba uganga, atalisi jinsi nilivyokuwa natibu vyote. Na kwamba atalisi vyote, atalisi vyote, kwamba yeye atakuwa na mali kwa kupitia kazi yangu ninayoifanya, atakuwa kama Diamond. Kama nilikuwa na tabia ya kupita pita huku na kule, naye atapita.
Kwa ndo mrithi wa Diamond kwenye kila kitu.
Ya, ndio kweli. Hiyo haipingiki. Tusubiri muda tu na wakati.
Sawa Bwana Sultani, vitu ambavyo unavifanya, biashara zako, mali ambazo unazimiliki, huwa unaviweka sana wazi public. Nimeona comment nyingi juzi pia wakati tumekuja kwenye uzinduzi wa nyumba hii. Maswali karibu manne limejirudia hilo swali, watu wanasema kwamba atueleze vizuri anapataje hela. Hizi majini inaweza ikawa ni kivuli tu cha kuna nini na atakuwa na kazi zake nyingine na nini.
Yeye anobisha haniambie kazi yake, lakini ukifuata comment, hata mimi naweza nikafuatilia comment, nasoma comment. Kuna sehemu nyingine mtu anasema muongo huyo na kati hajawahi kuja kutibiwa na mimi. Lakini kwa wengine ni ule huruma tu, kwa sababu ukiwa una taaluma fulani ya Mwenyezi Mungu akakupa kalama au kakupa uwezo fulani, basi unatakiwa kuna wale wanaokosea wengine uwasamehe. Lakini mimi mzee sio mtu wa kukosewa. Mimi nikidili na wewe nadili na wewe. Sikufuati, siku nani, mimi nakuloga.
Kukosea wewe unamalizana naye.
Na mimi naingia ofisini kwangu na asubuhi, tena mimi na siku za kuloga ni Jumamosi na Jumanne asubuhi. Namwambia jini wangu, bwana huyu kwa sababu amenifanyia kosa, huyu malizana naye. Na ukishakuja hapa mimi nitakuchinjia hata mbuzi tu. Au mimi nitakuchinjia kuku tu mwekundu. Tayari anadili na wewe kwa kitu kidogo sana. Ambayo kwa sababu ukija kusema mimi nimemuongo, nimekutapeli, ambapo unaenda kusema na kati sijawahi wala sijasubutu, ina maana unaingia kwenye nani yangu na kati mimi sijaingia kwako. Kwa hiyo wewe kama thibitisha sasa wapi nilikutapeli? Hamna. Kwa hiyo hawa watu wanaosema atuambie, atuambie, ninafanya vitu vyangu na naweka wazi kwa sababu ni vya kweli, ni vya halali, na ninafanya na nashajibu sana hilo swali kwamba mimi ninapewa, ninafanya na majini. Na mimi nikasema kuja kwako wewe kutibiwa na mimi, hiyo ni hiari yako. Ukitaka acha, sio lazima.
Sio lazima.
Ukihitaji mimi nitajiloga mwenyewe. Si mganga mimi. Kwa nini sijiloge nikapata hela? Kwa nini nikutegemee wewe uje? Wewe ukija na kusaidia tu.
Na ukisema nje nikusaidie bure hakuna. Na kuuliza swali moja jana, nikusaidie jimbo lingine. Nilikuwa TikTok live, kuna mtu mmoja akakomenti, kwa nini sasa usinifanyie bure tu na afu nikipata ndo nikulipe? Kuna watu ninawafanyia bure kutokana na hali yao, ila kwa maradhi. So wewe unahitaji upate na wewe mali kwa kutumia majini wangu nije nikufanyie bure. Hivi inawezekana kweli ukaenda ukapata pesa bila kuifanyia kazi? Au hata kama kwa Mwenyezi Mungu unaenda, tunaenda tunaswali. Tukimaliza kuswali tunasema tufanye sadaka ili yale maombi yetu ayapokee. Tulishe yatima ili yale maombi yetu ayapokee na atusamee. Sasa mbona tunatoa? Kwa nini mimi unataka wewe nikutolee bure? Kwa hiyo mimi nikununulie kama kazi yako inahitaji mbuzi, ng'ombe, kwa sababu hivi vitu kama vya kimajini majini ni kama nilivyotoa mfano. Mvua zamani, wazee wa zamani kwa kiomba wanachukua labda ng'ombe mweusi, wanaenda kwenye mti. Wanafika pale lazima waende na ng'ombe. Kwa nini wasiende wakasema tu Mwenyezi Mungu na nini na nini? Ah, hivyo hivyo. Mimi ya
Huyu jini naye anatakiwa apewe. Anakupaje bure?
anakupaje bure? Na yeye kuna vitu vyake anahitaji. Jini, mimi jini wangu kila siku lazima nichome udi. Udi box moja linakwisha kila siku. Lina mishumaa hii ya rangi. Kila siku nachoma mishumaa 14. Kwa hiyo mimi ninapokutengenezea mishumaa 14, kwa hiyo na hiyo na yenyewe yote jini wangu nikununulie mimi. Mimi nanunua kwa pesa yake ambayo anaileta kwa ajili ya yeye, ndio kama chakula chake, udi na ubani. Kuna ubani kila siku nanunua kilo moja ubani. Kuna vyumba vyangu lazima kila siku viwe vinachomwa ubani kila siku. Hicho ndio chakula chake, na yeye anafurahi, ananiletea pesa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.